Barabara ya Namtumbo yatakiwa kukamilisha ujenzi kwa wakati. Na katika mchezo timu ya Yanga ifanikiwa kuifunga timu ya Azam kwa penalti 8-7 kwenye mchezo wa Ngao ya Hisani unaoashiria kufunguliwa kwa pazia la ligi kuu ya soka Vodacom Tanzania Bara. Habari ya asubuhi mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, nakukaribisha katika kipindi cha Asubuhi Njema. Msomaji wako ni mimi Upendo Msuya, ambapo nitakusomea taarifa habari na baadaye utakuwa nami katika kukuchambulia vichwa vya habari vya magazeti yaliyotufikia siku ya leo. Tunaanza na habari za kitaifa. Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Saidi Mwambungu amefanya ukaguzi wa kutembelea barabara ya Namtumbo Tunduru Masasi ambayo inaendelea na ujenzi. Lengo la kutembelea barabara hiyo ni kutaka kujiridhisha na kwa maendeleo ya ujenzi wa barabara hiyo ambayo imejengwa na makampuni yaliyopewa tenda ya ujenzi, huku akiyataka makampuni hayo yamalize ujenzi kwa muda ambao walikubaliana wakati wa kusaini mkataba. Tupate taarifa kamili.
Akizungumza mara baada ya kutembelea barabara, mkuu wa mkoa amesema ameridhishwa na kazi ambayo inafanywa na makampuni tofauti manne. Pia alizitaka kampuni ambazo zinatengeneza barabara kuanzia wilaya Namtumbo, Tunduru, Masasi kuhakikisha wanakamilisha kazi hiyo kabla ya mwezi Januari ili waweze kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza kipindi cha masika.
Sasa hivi kutoka Songea mpaka Namtumbo mpaka kufikia eneo hili la Kilimasela, unaweza kusema kwa kujiamini kabisa kwamba ni la uhakika kabisa, na kama wanavyosema wenyewe, kazi hii itapofikia mwezi Desemba itakuwa imebadilika sana, na sote ni mashahidi kwa kuona. Na rai yangu ni kwamba wananchi waendelee kushirikiana na makampuni haya ili kufanya kazi yao iende vizuri zaidi, na waachane kabisa na wizi na vitendo vya ovyo ovyo ambavyo zitachelewesha bila sababu kazi hii. Angalau kufikia mwezi wa 10 mwishoni tuone kitu fulani kina mabadiliko.
Aidha, mkuu wa mkoa Saidi Mwambungu aliwataka wananchi kuacha tabia ya kuyaibia makampuni hayo vifaa mbalimbali vya ujenzi. Kufanya hivyo kunasababisha ucheleweshaji wa ujenzi huo kutokamilika mapema. Nikiripoti kutoka mkoani Ruvuma ni Marieta Msembele wa Channel 10.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Joseph Konyo amesema msako mkali wa kuwasaka waganga wote wanaopiga ramli chonganishi na kusababisha mauaji ya walemavu wenye ngozi ya albino na vikongwe unaendelea katika wilaya zote za mkoa huo, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi ambapo mambo mengi yanafanyika. Tupate taarifa kamili kutoka kwa mwandishi wetu.
Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisini kwake, kamanda huyo amesema kumekuwa na chama kinachojiita Shivyawata kupita vijijini na kuwadanganya waganga kwamba kupiga ramli ni halali. Konyo amesema kwamba chama ambacho kimesajiliwa na kupewa dhamana na serikali ya kufundisha waganga ni UWAWATA na si vinginevyo.
Na yoyote ambaye ni mhalifu sisi hatuna simile naye. Yoyote anayepiga ramli chonganishi ikathibitika kwamba ndio iliyosababisha mauaji, tunasema sisi lije jua ije mvua, usiku mchana, tutamkamata.
Wanaoenda kwa waganga waende, lakini waende na nia nzuri, wasiende na nia mbaya ya kufika sehemu waanze kudanganywa sasa kutafuta viungo vya binadamu.
Katika hatua nyingine, kamanda amewataka wananchi kutoa ushirikiano pale wanapobaini kuwepo kwa waganga wanaopiga ramli chonganishi kwenye maeneo yao.
Wananchi lazima wafahamu, mwisho wa siku anayeumia ni mwananchi mwenyewe, kwa maana anapopoteza ndugu yake bila hatia yoyote, majonzi yanayowaachia, na mbaya zaidi wanawaacha watoto yatima wanateseka bila kuwa na kweli na sababu ya msingi, kwa sababu ya ubinafsi tu ya watu wachache wanataka kujipatia kipato.
Tangu kuanza kwa kusakwa kwa waganga wa kienyeji wanaopiga ramli chonganishi mwezi wa 5 mwaka huu, wamefanikisha mauaji kupungua kwa kiasi kikubwa, japo amekiri kuwepo kwa changamoto mbalimbali katika msako huo.
Hatimaye kilio cha wanafunzi wa shule ya msingi Msito katika kata ya Karangala wilayani Geita mkoani humo kukosa madarasa kwa muda wa miezi 6 baada ya kuezuliwa na mvua zimekamilika baada ya katibu wa CCM Taifa Abdurrahman Kinana Kutoa mabati 104 kwa ajili ya kuezeka shule hizo. Taarifa ya Valence Robert kutoka Geita inasomwa na Saidi Makala.
Channel 10 imeshuhudia mabati hayo yakitolewa na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Leonard Bugomora katika shule hiyo, huku akiwa ameambatana na viongozi mbalimbali wa chama hicho. Wanafunzi wa shule hiyo wamesema kuwa adha waliopata kwa muda mrefu kwa sasa itakuwa imekwisha.
Tunapenda kushukuru sana kwa hisani waliotufanyia. Mungu awabariki sana. Na pia kutokana na huu uharibifu wa majengo, sisi kama wanafunzi tumekuwa tumepata shida sana, hususan katika kupata elimu yetu hii.
Nyingi sana waliochangia kutuletea mabati. Nasema tutasoma kwa bidii na tutafaulu.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule hiyo Mary Mihayo amemshukuru katibu mkuu huyo na kusema kuwa utoro uliokuwa umekithiri sasa umekwisha.
Wanafunzi walioathirika katika kuezuliwa madarasa hayo ni darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu na darasa la nne, na darasa la tano darasa lao lilipata mtikisiko.
Kutokana na janga lilokuwa limetupata la kuzuiliwa kwa madarasa yetu, lakini sasa hivi tumepata matumaini kwamba watoto watapata elimu kama wenyewe walivyokuwa wameeleza mbele yenu.
Akikabidhi msaada huo kwa niaba ya katibu mkuu, mjumbe wa halmashauri kuu hiyo Bugomora amesema kuwa mabati hayo ni ahadi ya kiongozi huyo alipokuwa mkoani humo wakati wa ziara zake.
Siku hiyo wakati anaahidi, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Abdurahman Kinana, kuna watu wengine waliobeza kwamba hizi zinaweza zikawa ni ahadi tu, kwamba linaweza lisitekelezeke.
Saidi Makala, Channel 10.
Siku mbili baada ya tukio la mtu kuliwa na fisi, serikali wilayani Bariadi mkoani Simiyu imetoa kifuta machozi kwa watu 15 ambao kati yao 4 ni majeruhi na 11 wafiwa ndugu waliouawa na wanyamapori wakati wa matukio mbalimbali. Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, taarifa ya Pasco Michael inaarifu zaidi.
Akikabidhi fedha hizo kama kifuta machozi kwa wahanga kwa wilaya ya Bariadi, Bwana Ponsiano Nyami amesema kuwa serikali kwa kushirikiana na idara ya maliasili na wanyamapori inatoa pole kwa watu waliouawa na wengine kujeruhiwa na fisi. Ameongeza kuwa watu hao waliandikishwa kutokana na sheria ya zamani namba 12 ya mwaka 1974 ambayo inafafanua kuwa mtu aliyejeruhiwa na wanyamapori atalipwa 100,000 na aliyeuawa atalipwa 200,000. Baada ya sheria hiyo kufanyiwa marekebisho, atalipwa shilingi 500,000 kwa mtu aliyejeruhiwa na shilingi 1,000,000 aliyepoteza maisha.
Ili fedha hiyo ilipwe kama mtu yule alikuwa na familia, kama mhusika anaweza kuwa mke, anaweza kuwa mme, anaweza kuwa mtoto, madamu yeye ndiye amepewa kulinda mali ya urithi hiyo, mirathi hiyo lazima igawanywe kwa mujibu wa taratibu wa familia hiyo, sio peke yako, sio pesa yako wewe peke yako.
Kwa upande wao wahanga wa matukio hayo wanaelezea namna ndugu zao walivyopoteza maisha kwa kushambuliwa na fisi, huku wakishukuru kifuta jasho kilichotolewa na serikali.
Saa 12 jioni mwanangu akakamata na fisi, bila shaka aliliwa mpaka akamalizwa. Na sasa hivi serikali naipongeza kwa kunikumbuka kwamba imenipa kifuta machozi, naishukuru sana.
Serikali naishukuru kwa sababu inanikumbuka kwa kunipa hii rambirambi kwa ajili ya mtoto wangu ameuliwa na fisi.
Hatukutegemea kwamba serikali itatulipa haya malipo. Cha kushtukiza leo tumeijiwa kuja kuchukua malipo japo kukamilika, ila isingekuwa serikali hiyo mnyama angeenda mzima mzima na mwanetu.
Kwa hiyo tunaomba tu labda kama kuna uwezekano angalau watuletee mitego kwa ajili ya kuwatega hao wanyama.
Serikali imetoa kifuta machozi cha shilingi 100,000 kwa majeruhi 4 na shilingi 200,000 kwa watu 11 kwa ndugu waliopoteza maisha, huku mkuu wa wilaya hiyo akiwataka kuandika barua ya kuonyesha madai yao yaliyosababishwa na makosa ya kiuandishi wa taarifa kutokana na mabadiliko ya sheria hiyo. Nikiripoti kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael, Channel 10.
Na kituo cha Kiislamu cha Kimisri kimeendesha zoezi kozi elekezi ya kidini kwa ajili ya maimamu na wahubiri wa dini wapatao 26, maudhui ikiwa ni kutoa nafasi ya maimamu katika kuwaasa watu kuhusu uharamu na kumwaga damu. Tupate taarifa zaidi.
Kozi hiyo imeandaliwa ikiwa ni jitihada za kuwatahadharisha Waislamu kuhusu mafundisho potofu ya dini ambayo yamekuwa yakisababisha vurugu katika jamii zinazoweza kuleta umwagaji damu wa watu wasio na hatia. Mafunzo hayo ya aina yake ambayo yalianza Agosti 15 na kukamilika Agosti 17 mwaka huu yamehudhuriwa na viongozi mashuhuri wa dini ya Kiislamu hapa nchini, akiwemo Kaimu Mufti Sheikh Mkuu wa Tanzania Abu Bakar Zubeir.
Uislamu hauruhusu kuua watu. Sasa yanapotokea masuala kama hayo, sisi kama maimamu viongozi ni kuendelea kuwaasa na kuwapa dawa waumini wetu kwamba mnachofanya si sahihi. Hakuna njia nyingine, kuendelea kuwapa dawa.
Kumekuwa na matukio ya umwagaji damu katika maeneo tofauti duniani ambayo imeelezwa misingi yake inatokana na maadui wa dini ya Kiislamu kupotosha mafundisho sahihi ya dini hiyo ambayo msingi wake mkuu ni amani. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Waziri Mkuu mstaafu wa serikali ya awamu ya tatu Bwana Frederick Sumaye jana alitangaza kukihama Chama cha Mapinduzi CCM na kujiunga na kambi ya upinzani. Tupate taarifa kamili.
Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja.
Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari jijini Dar es Salaam uliohudhuriwa pia na viongozi wakuu vyama vinavyounda Umoja wa Katiba Ukawa, Bwana Frederick Sumaye amesema lengo lake ni kuimarisha upinzani ili kuleta mabadiliko yanayohitajiwa na wananchi nje ya CCM. Hata hivyo, Bwana Sumaye hakuweka bayana kuwa atajiunga na chama gani katika kambi ya upinzani, lakini kwa minong'ono kwamba kiongozi huyo mashuhuri nchini anaweza kujiunga na NCCR Mageuzi.
Sitoki CCM kwa sababu labda nina hasira na CCM. Sitoki CCM labda nimekasirika kwa vile sikuteuliwa kugombea urais kupitia CCM. Sitoki CCM labda nina tatizo na mgombea wake Dr. Magufuli, wala sitoki CCM kwa sababu uongozi wa juu wa CCM au na wala sitoki CCM ili kudhoofisha Chama cha Mapinduzi, na badala yake na kiimarisha.
Awali Bwana Frederick Sumaye alitoa ufafanuzi mbele ya waandishi wa habari kuhusu taarifa zilizotolewa katika mitandao ya kijamii na baadhi ya vyombo vya habari kwamba amejitoa CCM na kujiunga na Ukawa.
Katika kipindi cha kama wiki moja hivi iliyopita, kuna taarifa zilitoka kwenye mitandao ya jamii kwamba Sumaye amejitoa kutoka Chama cha Mapinduzi na amejiunga na Ukawa. Sasa la kwanza nataka kusema tu hiyo taarifa ilikuwa ya uongo, si ya kwangu.
Tunachohitaji sisi ni siasa za kistaarabu, siasa zenye heshima, siasa za kisasa za karne hii.
Frederick Sumaye amekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika serikali ya awamu ya tatu iliyoongozwa na Rais Benjamin Mkapa kuanzia mwaka 1995 mpaka mwaka 2005. Baraka Ngemba, Channel 10, Dar es Salaam.
Mwisho wa habari za kitaifa. Punde nitakusomea habari za michezo.
Ni jambo jema kukumbukana. Ni jambo jema kupongezana. Ni fursa ya kipekee kwa watu kupongezana kwa matukio mbalimbali kama vile mahafali, birthdays, harusi pamoja na kumbukumbu kwa matukio ya siku za nyuma. Ili kumbukumbu yako iweze kurushwa kwa tarehe husika, ni vyema ukatuma mapema taarifa zako pamoja na picha kwa gharama nafuu sana. Kwa maelezo zaidi, wasiliana kwa namba zifuatazo. Pamoja tunakumbukana, tunafarijiana na kupongezana. Pamoja. Barua kutoka Kanda ya Ziwa ni kipindi kinachoangalia masuala mbalimbali kutoka katika mikoa ya Kanda ya Ziwa, iwe kibiashara, afya, jamii, utamaduni.
Michezo na mengine mengi. Usikose kuangalia kipindi hiki Barua kutoka Kanda ya Ziwa kila Jumapili saa 12 jioni hapa Channel 10.
Karibu tena mtazamaji, na sasa ni habari za michezo. Timu ya soka Yanga jana imefanikiwa kuifunga timu ya Azam kwenye mchezo wa Ngao ya Hisani unaoashiria kufunguliwa kwa pazia la ligi kuu ya soka Vodacom kwa mikwaju ya penalti 8-7. Mchezo huo ambao ulipigwa katika dimba la uwanja wa Taifa ulianza kwa timu hizo kushambuliana kwa kasi, huku timu ya Yanga ikijitengenezea nafasi nyingi kwenye lango la Azam FC, lakini uimara wa beki wa Azam alilinda lango lao na kupelekea mpaka dakika 90 wa mchezo wa matokeo kuwa bila ya kufungana. Changamoto ya mikwaju ya penalti ndiyo iliyohakikishia timu ya Yanga ubingwa huo kufuatia kupata mikwaju 8 ya penalti kupitia kwa mchezaji wake Kelvin Yondani, Haruna Niyonzima, Hamisi Tambwe, wakati wachezaji Amne Ali na Paso Wawa akikosa penalti kwa upande wa Azam. Na timu ya soka ya wanawake Twiga Stars inatarajia kuvaana na timu ya taifa ya Kenya Harambee Starlets kwenye mchezo wake wa kirafiki visiwani Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya Afrika itakayofanyika Congo Brazzaville mwezi Septemba.
Akizungumza na waandishi wa habari, afisa habari wa shirikisho la soka Tanzania TFF Baraka Kizuguto amesema kuwa mpaka sasa shirikisho halijapokea taarifa ya kuwepo kwa majeruhi kwenye kikosi hicho kutoka kwa kocha mkuu, hivyo anaamini wachezaji wapo tayari kwa mtanange huo. Aidha, Kizuguto amesema kuwa tayari kikosi cha Harambee Stars kimeshawasili visiwani Zanzibar kwa ajili ya mpambano huo utakaoanza majira ya saa 10 jioni kwenye uwanja wa Amani.
Timu ya Harambee imewasili leo majira ya saa 4, ipo tayari kisiwani Zanzibar na wanategemea kufanya mazoezi leo jioni na kesho kabla ya mchezo huu wa Jumapili. Mchezo huu ni maalum kwa ajili ya kujiandaa na fainali za michezo ya Afrika ambazo zinafanyika Kongo Brazzaville mwezi Septemba. Kwa hiyo mwalimu wa Twiga baada ya kuona kikosi kimefanya mazoezi kwa muda mrefu alihitaji mchezo wa kirafiki kwa ajili ya kupata nafasi ya kuangalia vijana wake wameiva vipi kabla ya safari ya kuelekea Kongo.
Twiga Stars itaondoka nchini Agosti 28 kuelekea Congo Brazzaville ambapo imepangwa kundi A ikiwa ni timu ya Ivory Coast, Congo pamoja na mabingwa mara mbili wa mchuano huo timu ya Nigeria. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.
Na mwanamuziki wa zamani wa bendi ya FM Academia Mzee wa Ngwasuma jana alikuwa kivutio cha mashabiki wa bendi hiyo wakati alipopanda kwenye jukwaa la bendi hiyo iliyofanya maonyesho ya miaka 8 ya uhai wa bendi hiyo chini ya udhamini wa Windhoek Lager katika ukumbi wa East 24 uliopo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa kamili.
Akiwa kwenye mstari mmoja kuimba na rais wa FM Academia Nyoshi Ali Sadati, Ndanda Kosovo alikumbushia enzi zake kwa kuimba nyimbo mbalimbali za zamani zilizoipatia umaarufu bendi hiyo, huku wacheza show wa Ngwasuma wakilimiliki steji iliyopambwa na wasanii hao. Akizungumzia mafanikio ya bendi hiyo, Ali Sadati aliyejiita Sauti ya Simba alisema katika kipindi chote hicho bendi ilipitia hatua mbalimbali, lakini akaishukuru kampuni ya Mabibo Bia kupitia kinywaji chake cha Windhoek Lager kwa udhamini ambao umekuwa chachu ya mafanikio hayo.
Kwa wale wapenzi wote waliwahi kutusapoti kutoka miaka 97 mpaka leo tunafika miaka 2015, FM Academia kama Wazee wa Ngwasuma tunatoa shukurani kwao, na tunatoa pia shukurani kabisa kubwa sana kutoka kwa wadhamini wetu wa Windhoek, walitudhamini kuachana kufuatana na jinsi tuko nao kama miaka 14 weko na sisi.
Kwa maana hiyo tuko pamoja na wazee wa Ngwasuma, na vile vile kumbuka tu kwamba kinywaji hiki kinatoka malighafi asili ya maji safi, ngano, kimea maalum cha Windhoek. Kwa hiyo uweze kupata zile stress za aftermath kwa maana ya hangover. Kwa hiyo tunakaribisha sana, endelea kuburudika na wazee wa Ngwasuma.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.
Mwisho habari za michezo na burudani. Punde tu nikirejea hapa nitakusomea vichwa vya habari vya magazeti yaliyotufikia siku ya leo. Endelea kuwa nasi.